Na hiyo ilikuwa ni kutoka nilivyotoa taarifa mpaka asubuhi ya sasa. Hiyo ndio idadi kidogo ambayo imeongezeka. Na mtakumbuka kwamba kwa jana niliripoti watu 70 ambao walikuwa ndio tuliookoa katika jengo hili, na katika 70 tukaripoti kwamba vifo vilikuwa ni 4, na katika 70 tukaripoti kwamba walioko hospitali mpaka muda wa jana ule ilikuwa ni watu 7, kwa maana ya Amana 2 na Muhimbili 5. Lakini wakati huo tukaripoti watu ambao wamekushatolewa kutoka pale hospitali. So far ni kwamba jana ilipita kwenye mitandao kwamba operation ya maokozi imesitishwa. Ukweli ni kwamba operation ya maokozi haijasitishwa. Jengo hili muda huu tunapoongea sasa hivi ni karibu saa 1 au saa 1 kasoro, kuna watu ambao tunawasiliana nao na ambao wako chini kwenye upande wa basement ambao tumekwisha wafikia kwa kuwapatia oxygen, kwa kuwapatia maji, kwa kuwapatia glucose, na tayari tumeendelea kuwa calm kwamba waendelee kuwa wastahimilivu tunapoendelea kutumia akili kubwa ili tusidhuru jengo zima na kuweza kuwadhuru wale wenzetu walioko pale chini. Kwa hiyo kwa kuwa tunaamini kabisa kwamba tumepata taarifa exactly wenzetu wachache wakizungumza na tayari wameendelea kuwa na ujasiri mkubwa mpaka sasa, tunaamini kwamba pengine Mungu ataendelea kutusaidia zaidi ili waweze kutoka na wao wakiwa hai. Baadhi ya wananchi wanasema mbona mnakwenda taratibu sana, labda inawezekana mkoa, nchi haina vifaa vya kuweza kusaidia. Ndugu zangu waandishi wa habari, angalieni kulia na kushoto, kuna excavators, kuna grader, kuna wheel loaders, kuna vifaa vingi sana ambavyo vyote hivi vinatusaidia. Lakini mkiangalia mkono wangu wa kulia hapa, mkiangalia mkono wangu wa kulia hapa wala hatujatumia hayo magreda wala tumia hizo wheel loader kwa sababu ya utaalamu. Jengo hili tukilitikisa tu, maana inawezekana likaleta madhara makubwa pale chini. Kwa hiyo tunachokifanya ni kutafuta njia ambazo tutawafikia direct wale watu pale ili mambo yaweze kwenda kuwa mazuri zaidi. Na nihitimishe kwamba kwa wale wachache ambao wamepata majanga ya kifo, inavyoonekana mpaka sasa.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.